Saidieni begi sasa. Maana begi hashushi.
Mkurugenzi, Mheshimiwa Diwani, niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli hii ya uchimbaji wa msingi. Hongereni sana. Kiliwi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo mahali hapa palistahili kuwa na shule, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hataki kuona watoto wa Kitanzania wanashindwa kusoma kwa sababu ya ukosefu wa shule au wanatembea umbali mrefu kutafuta elimu. Na kwenye eneo hili amedhamiria kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania na hasa Wanakwimba wanapata elimu. Kwa hiyo kuja kwa mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wito wangu mimi kwenu ni kuhakikisha mnajitokeza kila wakati mnapotakiwa kuchangia nguvu kazi, kwa sababu shule hii ni kwa ajili yenu, shule hii ni kwa ajili ya watoto wenu, shule hii ni kwa ajili ya wadogo zenu. Kwa hiyo ni lazima tushiriki na tuhakikishe vifaa vyote vya ujenzi vitakavyokuja hapa, kila mwananchi anakuwa mlinzi. Na niwaombe wale watakaochaguliwa kuingia kwenye kamati ya ujenzi wa shule hii, muhakikishe mnajiridhisha kila kifaa kinachokuja. Kama ni matofali, sio kwamba unaambiwa gari imebeba matofali 200, muhesabu na mjiridhishe kwamba matofali yanafika mia ngapi? 200. Na nitumie nafasi hii kuwaomba, shule hii tunaiweka katikati ya milima na vichaka, na watasoma wanafunzi. Sasa salamu zangu kwa vijana ambao hamjaoa, maana lazima niwakumbushe.
Na wazee wapo masharobaro.
Upamwa oye! Sasa ninataka niwakumbushe, na kama wapo na wazee watakuwa wanazeeka vibaya, kwa sababu wanataka mwisho wao uwe mbaya. Mimi napenda niwaambie, waogopeni watoto wa kike kama ukoma wanaosoma, waogopeni wanafunzi wanaosoma kama ukoma. Kwa hiyo niwatake, ogopeni wanafunzi kama ukoma. Nikisikia, nikipata taarifa kwamba kuna kijana amempa ujauzito mwanafunzi au amemuoa, kama ameoa naenda kukamata familia nzima mpaka na kuku. Ukimpa mimba mtoto wa kike tutakutafuta mahali popote, lakini na ujue kabisa unaenda kula miaka 30.
Kwanza niwapongeze na kuwashukuru kwa kuja kwa kuanza kuchimba msingi. Naamini mpaka Jumatatu tutakamilisha ili tuanze ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tulipo ni Kiliwi ambapo tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 584 zimeingia kwenye shule mama ya Bupamwa Sekondari, na hizo fedha zinatumika kujenga miundombinu ifuatayo. Itajenga madarasa 8 kwa maana itakuwa shule ya mikondo miwili miwili. Itajenga madarasa 8, lakini pia itajenga jengo la utawala, itajenga maabara ya fizikia, kemia na biolojia, lakini itajenga pia chumba cha kompyuta, lakini pamoja nayo itajenga pia na matundu ya vyoo. Kwa hiyo fedha hizi zilizokuja zitafanya kazi hiyo, na baada ya hapo tunatarajia ndani ya siku 90 mradi huo umekamilika, kuanzia fundi anavyoanza kuanza kumwaga mchanga pale chini na kile kijamvi cha pale chini na kupandisha tofali. Ndani ya siku 90 natakiwa mradi huo umekamilika ili tuweze kuendelea na hatua za usajili, ili Januari tuanze kuwachukua wale wanafunzi wa kidato cha kwanza mahali hapa, lakini pia turudi tukachungulie pale kwenye shule mama Bupamwa kuwa kuna wanafunzi gani wanatoka maeneo haya ili nao tuwasogeze mahali hapa.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya, tuna hamasa kubwa wananchi wa Bupamwa kwa ajili ya upokeaji wa shule hii ya Shule mpya, naamini ya kwamba tutafanya vizuri sana kwa siku 90 ambazo umesema. Wananchi tumewahamasisha na wananchi wamejua kwamba ni mradi wa kwao, wako tayari na wameupokea. Ndio maana umeona hata mahudhurio yamekuwa ni mazuri, kwa sababu wako tayari kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya kujifunza.